Kwa niaba ya msemaji wetu ndugu Haji Manara, nachukua fursa hii kumwombea msamaha kwa mashabiki wenzangu, wanachama wa Dar Young African Sports Club, pia viongozi wetu na wakuu ambao walikuwepo katika siku ya tamasha letu ya Mwananchi Day. Nachukua fursa hii kumwombea msamaha ndugu Haji Manara, na moja kwa moja msamaha huu nauelekeza moja kwa moja katika ngazi za juu ambayo inaongoza soka katika nchi hii. Namwombea msamaha kwa sababu unajua sisi kama mashabiki na wanachama hatukufurahishwa na lile tendo la kukiuka kidogo sintofahamu ambayo ilitokea siku ya Mwananchi Day. Na kibinadamu lazima kwa mimi binafsi nichukue fursa hii kumwombea msamaha katika uongozi wa ngazi ya juu ambao ni shirikisho la mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo Yanga mnakili ya kwamba Manara alikosea, aliteleza.
Automatically moja kwa moja mimi nimeona kama ni kosa kwa sababu ratiba ya kuja kumtambulisha pale Hamisa Mobetto na mchumba wake Aziz Ki, kumtambulisha sisi kama shemeji yetu au kumsimika kuwa kutoka upande wa pili kuja Dar es Salaam Young African. Kwa mimi nimeona kile sio sawa kwa sababu ile sio kimichezo, yani ametoka nje ya kimichezo na ukweli ndio upo hivyo na kiuhalisia kabisa kwamba ile amekiuka kanuni za kimichezo moja kwa moja kwamba hajafanya fair au ile tamasha letu hajatendea haki, kwa sababu ile ni tamasha la Mwananchi Day, watambulisha kikosi cha msimu, kutambulisha wachezaji wapya na burudani za hapa na pale, na tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni makamu wa rais lakini moja kwa moja kwamba mwisho wa siku namleta Hamisa Mobetto pale kumtambulisha, unatoka kwenye mpira unaingia kwenye mapenzi. Kwa hiyo haikuwa kitendo cha kiungwana. Kwa hiyo na ndio maana natumia fursa hii kumwombea msamaha ili isimkute adhabu yoyote, au kama adhabu basi kidogo wamlegezee viongozi wetu.
Unadhani kwa nini Haji kama ulivyosema kateleza katika siku ile? Unadhani kuna kitu gani ambacho alikuwa nacho? Ni kuzidiwa sana na tukio lenyewe siku yenyewe, ama alikuwa na mihamko kwa sababu anatoka kwenye kifungo cha kufungiwa miaka 2, kwa hiyo alikuja pale na mizuka yote akapitiliza ile furaha yake?
Jambo la kwanza naweza kusema, unajua furaha ikizidi mwisho wa siku inakuwa majonzi. Na majonzi ya pale moja kwa moja naweza nikaona kwamba yalikuwa ni yale pale, kwa maana alikiuka miko au alikiuka zile ratiba ambazo zilipangwa kwamba atatoka kutambulisha mchezaji, kutambulisha kikosi, atapata msanii fulani, atapata Harmonize, atapata Mario. Umeona, hizo ni zote ni ratiba ambazo zilikuwepo ndani ya ratiba. Na kama ulikuwepo uwanjani, kumbuke kwamba pia alimwita tangia awali Hamisa njoo katikati, kamuita Chama afu akamuita na Hamisa Mobetto. Yaani kwamba ameshuka Chama jukwani, alafu anamuita na Hamisa Mobetto, alafu anamuita na Aziz Ki. Kiongozi wetu mmoja ambaye ni makamu wa rais Arafat Haji akamkataza kwa ishara, akamwambia no no no, kwa sababu mimi nilikuwa VIPB pale kabisa karibu, akamkataza no no, haiwezekani, akaacha. Lakini kitendo kile baadaye akakirudia tena, akamuita. Kwa hiyo niweze kusema kwamba ni furaha iliyozidi kina. Kwa haraka haraka hii sio michezo, alitoka nje ya michezo kidogo. Yeah.
Ukipita kwenye baadhi ya comment katika vitu ambavyo vilitokea katika siku ya Mwananchi, wengi wanakuambia kwamba wanatamani sana kumuona Ally Kamwe akiwa msemaji wa Young Africans, aendelee kuwa Ally Kamwe, na Haji Manara kama shughuli hivi imeanza kumshinda. Yaani shughuli ndani ya Yanga wanakuambia wengi wanakuambia Haji ataharibu. Wewe una maoni gani na hizo ambazo comment za mashabiki asilimia kubwa wale wa Young Africans? Unaamini ataharibu kweli kama ambavyo wanazungumza?
Yaani kwa mimi binafsi Haji, ukiniambia Haji Manara na Ally Kamwe, yaani unamweka wote sawa, lakini unamweka nani mbele? Mimi nitamweka mbele Haji Manara. Kwa sababu gani? Ukiacha tukio hili la Hamisa Mobetto kumtambulisha pale kama mchumba wa Aziz Ki kwenye Mwananchi Day, mimi sioni kama anaweza akafanya makosa yoyote Haji Manara katika swala zima la kutetea mpira wa nchi hii. Nasema hivi kwa maana kwamba Haji Manara, ikumbukwe, likifika swala la kuutetea mpira, sio tu kuitetea Yanga, yani kuutetea mpira, yani icheze timu ya taifa au anaitetea Yanga au anazungumza sehemu yoyote kuhusu swala la mpira, hana mpinzani katika nchi hii.
Na malengo yake iwe hana mpinzani Afrika nzima mpaka duniani. Kwa hiyo ikifika katika swala hilo kwamba ni mtu ambaye anaweza akautetea mpira, sio tu kuwakera wapinzani, kwa sababu Haji Manara anakera kweli kweli. Akisema akere anakera, na akisema aongee mpira kwamba fact, anaongea fact. Kwa hiyo katika hizi nyanja zote anacheza. Kwa hiyo ukiachia kuwakera wapinzani, ukisema kwamba anautetea mpira, Haji Manara hana mpinzani. Kwa hiyo comment za mashabiki sidhani au sioni kama inaweza zikamtoa katika reli na kusema kwamba anaweza akaharibu kuiharibu Yanga, kuharibu kwa sio msemaji bora.
Kwa hiyo kwa upande wako unasimama na Haji, hata kama comment hizo baadhi ya watu wanakuambia kwamba wanataka kumuona Ally Kamwe akiendelea kuwa msemaji wa Yanga na sio Haji.
Kwa upande wangu ikumbuke kwamba pale sasa hivi wamejaribu kutofautisha kidogo kwamba Ally Kamwe afisa habari anahusika na mambo ya ndani ndani zaidi. Huyu Haji Manara ni msemaji, popote ambapo inatakiwa iongelee timu kwa mapana, basi Haji ndo kipaumbele. Endapo kwamba kuna taarifa nyeti au sintofahamu nyingi labda zimetokea, kama kipindi hiki cha usajili bado dirisha halijafungwa, tetesi nyingi, anaweza akasimama Ally Kamwe akasema, bwana sikiliza, mchezaji wetu Lomalisa tulimwacha kwa sababu hii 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 hii. Umeelewa? Hiyo ndo kazi ya Ally Kamwe.
Kwa hiyo Ali ni bosi wa Haji Manara.
Sina maana ni bosi, sina maana hapo kwamba ni bosi, ila kila mtu ana majukumu yake, au tunaweza kusema kwamba majukumu yao yote yanaweza akalingana, umeelewa? Lakini mwisho wa siku kwamba uweze ukasema kwamba huyu bosi, huyu bosi, huyu bosi mfanya kazi, hapana.
Leo nilikuwa na shabiki wa Simba Sports Club Mikoi Kisugu. Kwa upande wake akazungumza mengi sana kuhusiana na tukio lile ambalo lilitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Yeye kwa upande wake anakuambia kwamba Haji yuko Young Africans kwa mikakati, kimkakati, na yupo kwa ajili ya Yanga, ili mradi kuhakikisha kwamba Yanga mambo yanaendea vigumu, kufanya matukio kama haya ambayo yameanza kuwasababisha wananchi mapema. Vipi ukisikia kauli ya mwana Simba, shabiki wa Simba Sports Club akizungumza hivyo kwamba Manara yuko Young Africans kwa ajili ya kuleta vuguvugu la vurugu ndani?
Kwanza nitabasamu kidogo. Ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Ikumbuke kwamba Haji alikuwa upande wa pili kule kwao, akatoka akaja huku. Huyu na nadhani takriban ukiacha ya kufungiwa karibia inaweza kafika miaka 5 4 kama sikosei, kwa hesabu za haraka haraka. Hebu kitu kimoja kwamba wapi Yanga ilitetereka, wapi Yanga ilileta uchochezi au kuharibu kwa sababu ya Haji Manara? Hakuna. Ila mwisho wa siku kwamba baada ya kuja yeye ndo tumefanya makubwa na mabalaa mengi. Kwa hiyo kitu ambacho kipo au unachokiona huyo kwa nani Sungusungu umesema? Umesema nani aliongeza kauli? Sugu Kisugu anaongea kama shabiki na mashabiki wenzake wanamuunga mkono kwa sababu sasa hivi timu yao inajitafuta, bado haijajipata.
Kisugu.
Kwa maana msimu uliopita wamefanya vibaya sana. Wanaitafuta furaha kwa nguvu. Yaani wanatumia nguvu nyingi sana kutafuta furaha, na Kisugu yeye ni chao wa mabosi wa Simba, labda nikupe hiyo siri. Kwa hiyo yupo ameungana na mabosi kwamba wanahakikisha kwamba wanatafutia mashabiki na wanachama furaha ya kiunguvu, kwa maana kwamba wao wanaona kwamba huku labda wakiongea kitu fulani kwamba itafaidi mashabiki wa Simba ili waendelee kuwa na furaha, lakini kiuhalisia sio hivyo na haipo hivyo ya, na ndio maana mimi nipo hapa kumwombea msemaji wetu Haji Manara kutokana na kitendo kile ambacho amekosea, ili isimkute adhabu tena ya kufungiwa miaka 2 au mwaka mmoja au adhabu yoyote. Na kama itatokea akapewa adhabu, basi naomba apewe hata adhabu tu ya kutoza faini, lakini sio kufungiwa. Na kwa sababu gani? Bado natamani au nataka sana aendelee kuwa msemaji wetu wa timu.
Unaamini ya kwamba Haji ataweza kukwepa kufungiwa katika msimu ujao? Umesikia sheria mpya ya bodi ya ligi kuelekea msimu mpya.
Ukifuatilia ni kwamba sheria nimesikia, lakini sheria msumeno kwamba au waliotunga sheria au viongozi wetu wanaosimamia mpira, sheria za mpira katika nchi hii wameleta hiyo sheria mpya.
Kwamba wamemlenga mtu fulani, lakini wakumbuke tulia.
Yaani ukileta mambo ya comedy tu unafungiwa.
Tulia, ndio maana na kuelezea kitu kimoja kwamba wakumbuke sheria ni msumeno. Kwamba wanaweza wakamlenga Haji kumbe au wakamlenga Ally Kamwe au labda wakamlenga Ahmed Ally akaja kuzingua Jemedari Said, maana ni msemaji wa JKT kama sikosei, au ikamkuta adhabu hiyo msemaji mwingine kabisa wa Mashujaa au wa Polisi Tanzania, huwezi jua. Kwa hiyo sheria ni msumeno. Kwa hiyo naamini Haji anafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo naamini rungu hili litamkwepa kabisa.
Na Haji leo amezungumza, anakuambia kwamba katika kitu ambacho yeye kitakuwa ni kigumu kwake ni kwenye swala la kuchekesha.
Ndio.
Anakwambia atafungiwa tu. Leo amezungumza hivyo Haji Manara na akiwa na waandishi wa habari. Yaani yeye kufungiwa kwake kwa kuhusu kuchekesha, anakwambia hapo basi watamfungia yeye, maana yeye kuchekesha ni kawaida kwake,
Sio kweli. Labda nikupe kitu kimoja.
yaani kuweka comedy ndani.
Nisikilize kwanza, nikupe siri moja. Ukifuatilia katika wasemaji wa timu hizi kubwa, Ally Kamwe, Haji Manara, Ahmed Ally. Hebu niambie wewe hapo kwa haraka haraka, katika interview za kuisemea timu hapo anayechekesha nani? Cha kwanza Ahmed Ally. Hivi ulisikia wapi anasema kwamba kuna mchezaji anakuja ikipigwa tu wa ikipigwa tu wa kama sio comedy kitu gani? Haya, amecheza katika Simba Day yao kafanya nini? Wewe unasema wa mpaka penalty kakosa. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja kwa ushahidi upo. Hiyo wa kwanza. Kingine anasema kuna mchezaji atakuja akitua tu madada wote waliovaa mawigi yatapeperuka. Kiko wapi? Kwa hiyo hapo naona moja kwa moja kwenye ukomedi. Kwa hiyo mimi sione kama lungu hili kama ndugu yangu Haji Manara kama itamkuta. Na mimi nitampitia mbali kabisa. Ila ajiandae sana Ahmed Ally na komedi zake. Ahmed Ally ajiandae sana komedi zake. Ajiandae sana ili lungu anaweza likamkuta yeye.
Kwa neno moja kubwa la kuja nalo leo ni kumwombea msamaha Haji Manara.
Nitumie fursa hii pia kumwombea msamaha kwa viongozi wangu wa ngazi ya juu. Basi kama kuna adhabu yoyote wampunguzie au ikiwezekana wamsamehe kabisa, kwa usiweze kumfungia.
Bwana Mwananchi, shukrani.
Asante sana.